Shalom wapendwa katika Bwana, tunaendelea na ile kipindi yetu ambao tulikuwa tunazungumza kuhusu maneno elfu ya hekima ambayo Mungu amefunua kwetu, na hii maneno itakuwa baraka. Na ukaribisha kabisa kuwa karibu na TV yako ama simu yako ama kompyuta kwa kufuata kipindi hiki. Na ni vizuri sana uendelee kubonyeza kusubscribe, pia kujiabone kwa konti yetu ya YouTube ili uwe unapata video zetu kila mara zikujie, na hii itakuwa baraka. Niite tu Mchungaji Gabriel Tikiko. Tunaendelesha pale ambapo tulianzia, kwa sababu kuna watu wengi wanatuuliza kuhusu vitabu hivi. Ndio maana uchunge mpaka mwisho ya video hii, utapata maelezo kamili na itakuwa baraka sana. Tumesema hivi, kama umemwona mtu ambaye mmependana naye, rafiki ama mpenzi wa karibu ama ndugu niseme, na amekwambia amekupenda, alafu nafikia kipindi ambacho anashindwa kutumia hata message ama kukupigia simu, lazima kuelewa kwamba kukaa kimya kwa yule anayekupenda ni ujumbe tayari. Wakati wewe unasubiri ya kutumia ujumbe, alafu anakaa kimya sana, amesha kutumia ujumbe, lazima uelewe, kwa maana ukimya ya mtu umpendaye inasumbua sana kuliko ya fujo ya mtu usiyompenda. Unajua kuna watu wengine ambao wanaweza wakakuletea fujo sana, lakini uhangaikie kwa kumkosa sana mtu ambaye unampenda. Ndio maana nakwambia kwamba unasubiri message kwa mtu alafu anakaa kimya, ukimya yake pia ni message, lazima uielewe vizuri. Kuna moja inasema hivi, kama hautaki mavuno yako basi ubadilishe mbegu. Ingine inasema ni ugonjwa mbaya sana kama mtu atajijua vibaya. Ni ugonjwa ambao hauwezi kupona kama mtu atajiweka kwenye level fulani ambao hayupo ndani. Kujijua mbaya ni ugonjwa kuliko hata ukimwi. Lazima kujijua, kwa maana ukijua vibaya utachukua kila mtu kuwa mbaya kwako, lakini ukijua vizuri unaweza ukasaidiwe na itakuwa vizuri. Ingine nasema hivi, utakomaa mpaka siku utajua kukataa kitu ambacho unakipenda lakini hakina maana. Nirudilie vizuri, utakuja kukomaa siku ambapo kile kitu ambacho ulikipenda sana lakini unaona hakina maana, alafu unakikataa, ndipo tutajua kwamba umekomaa. Kuna vitu tu unaweza ukavipenda lakini havina maana ya msingi. Anaweza kuwa ni binadamu, ni mtu mpenzi, lakini ukimwangalia hakuna umaana sana ndani. Kwa hiyo wajinga wanashindwa kukataa, lakini watu wazima huumizwa kwa kukataa ili wacheke kesho kwa maamuzi yao walioifanya. Wakati tulikuwa wadogo sana tulilia bila sababu, lakini tunapokomaa sababu za kulia zipo, lakini tunacheka. Usimwone mtu anacheka manake yupo sawa. Kuna vingine tu ni kuelewa kwamba nimeshayapitia mazito kuliko haya na Mungu akanipigania, hata hii pia atanipigania zaidi. Ingine inasema hivi, kukomaa tu ndo itaweza kukuelewesha mengi. Usizani kwamba anayekuiba mihogo anayekuiba shamba, samahani, akikupa miogo anakusaidia. Manake usizani kwamba mtu yote ambaye aliyekuibia shamba wewe alafu anakupa mihogo anakusaidia. Lazima ukomae. Kuna viwango vingine vya vita vinakuja kufunulia kila naye kuzunguka. Pana fikiria kwamba kila vita imekuja kuangamiza. Vingine tu ni viwango vinakuja kukufunulia hasa nani yupo karibu yako. Wengine watu walijaliwa tu kusema uongo, na isikupatie taabu sana. Fanya unachopaswa kukifanya ili waseme tena. Kuna watu wengine ambao wanasema uongo bila hata sababu ya kusema uongo. Hatapigwa, Atafanyiwa kibaya, lakini anasema uongo. Kwa hiyo usikuzuiwe usifanye kitu ambacho unatakiwa kufanya, kwa sababu usifanye watasema, na hata ufanye watasema. Kuna siku nimesema hivi, ukweli ni kwamba watu wanasubiri chochote kile ili kwamba waseme. Kushindwa au kufaulu watasema, lakini bora basi ufaulu kisha waseme, haitakusumbua sana. Kuna neno nyingine kubwa ambayo lazima uichukue kwa tarehe ya leo. Iko siku itakuja ambayo utakuwa hospitalini. Iko siku ambayo itakuja utawekwa mbomboni. Ipo siku ambayo itakuja watapanika mguu wako juu na kupigwa shindano. Ipo siku ambayo inakuja labda utakuwa jela. Ipo siku ambayo inakuja madaktari wataanza kuzungumza vitu usikie tena. Iko siku ambayo inakuja utakata roho. Ipo siku inakuja ambao watakuweka ndani ya chumba cha wafu kama samaki pale kwenye baridi. Ipo siku inakuja hutachangia kaburi na mtu, lakini bado ile siku haijafika, we ni mzima, na ile siku ikifika utakuwa peke yako. Ndio maana kama kuna kitu cha kufanya leo, kifanye leo. Kama unataka kujipatia starehe katika Mungu leo, jipatie starehe. Kama unataka kutimiza ndoto zako leo, jitimizie ndoto zako leo. Usizuie ndoto zako zote kwa sababu ya watu, kwa maana ulizaliwa bila wao, na kuna siku utakuwa mahali ambapo hawatakuwa tena, na hii itakusaidia sana kunielewa vizuri. Nimeongeza kitu, nimesema hivi, ndoto zikubwa zikubwa si zile ambazo tunazipata tunaposinzia. Ndoto zikubwa ni vitu vinavyotuima usingizi mpaka usiku kucha. Unakaa unafikiria mpaka unakosa usingizi. Hiyo ndio ndoto iliyokutesa, iko siku itatimilika. Siku utafaulu kwenye haukutumia nguvu sana. Tambua kujua kwamba kuna watu walioshindwa pale kwa kutumia nguvu, lazima waheshimu. Manake kuna ingine kushindwa inaweza kuandalia kufaulu. Kwa hiyo ukifaulu isikupatie kifua cha kufikiri kwamba wewe uko mkali kuliko watu wote. Watu wana sababu nyingi za kukuchukia au kupiga vita. Kuna wengine wamekuiga sana, wanataka kukuiga sana na walishindwa, kwa hiyo wanakupiga vita. Yaani wanataka kukufanana sana, lakini inawafezeresha kila mara. Wakikupiga vita, wanasheria lazima waelewe. Kuna wengine ambao hawakuchukie bila sababu, wanakuchukia kwa sababu unavyovifanya vinapita akili yao, vinapita fikra yao. Kwa hiyo lazima wafanye hivyo. Roho mbaya sana inatuma wajifariji kwa kutukana, kwa kusema vitu vya kila aina. Ndio maana hautakiwe kumjibu kila mtu ambaye ameongea mabaya. Nataka ni kushirikishe kabisa kwa ajili ya vitabu hivi, na wewe ambao unatufuata kwa madakika fulani inaweza kuwa baraka kwako. Vitabu hivi ni maneno elfu ya hekima ambayo Mungu amenifunulia, na nitakuwa nakupatia nusu kwa njia ya YouTube. Lakini pia nimepata swali nyingi kuhusu mchango ambao tulikuwa tunaufanya kwa kununua plot na kujenga kanisa la Mungu hapa mjini Goma, DRC. Mahali pote pale unanifuata saa hizi, kwa sababu kuna wengine ni wageni wanasema tuko nchi ya nje, tunaweza kufanya namna gani? Tambua kwamba chochote kile unacho ni Mungu ndio alikupatia nacho, na ninakushirikisha tu kwa zile baraka bila kukulazimisha, kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Kuna pesa uliwapatia marafiki, si vibaya. Kuna zingine ulisaidia wandugu, si vibaya. Lakini wanadamu wanasahau haraka sana. Mungu ndio hawezi akasahau. Mungu ndio mtetezi wako. Mungu ndio mpaji. Chochote unacho ni Mungu alikupatia. Haijalishi dini, haijalishi taifa lako, haijalishi umbali wala ukaribu, lakini tambua kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ukitaka kabisa kuchangia kwa mpango wa kumjengea Mungu, tuna project kubwa, maono yetu ni mazito kabisa. Unaweza ukachangie, utaona namba za simu pale kwenye video hii na utaandika tukupatie maelekezo kamili. Niite Mchungaji Gabriel Tikiko toka Jehova Nisi. Amen.